Huhali gani mwanafamilia wa michezo, huhali gani mwanafamilia wa Wolfs Sports Media? Asante kwa wewe ambaye umeshasubscribe channel hii. Ombi langu na kilio changu siku zote kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, imesalia siku moja tu kwenda kulitazama pambano lenye kilo zote hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira saa 11 kamili za jioni hapo kesho siku ya Jumamosi. Sasa hilo ilikuwa ni press conference kama tunavyofahamu na kama ambavyo sheria zilivyo, makocha wote wawili wanazungumza kuelekea katika mchezo huo na kubwa zaidi ni kuhusu maandalizi ya kikosi chao. Kwa upande wa Simba Sports Club, kocha msaidizi Suleiman Matola ameweza kufunguka na kueleza kuwa wao wanakwenda katika mchezo huu wakiwa na mbinu tofauti na michezo ambayo walikuwa wakicheza hapo nyuma, lakini pia huu sio mchezo wa kwao wa kuangalia rekodi ya nini ambacho kilitokea nyuma, bali ni kuangalia kipi ambacho wataenda kufanya katika mchezo huu, kwani ni mchezo mpya kwao. Lakini sasa kwa upande wa kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Mwalimu Miguel Gamondi amezungumza mengi, lakini kuna moja kauli ambayo Mwalimu Miguel Gamondi ameweza kufunguka ambayo kidogo imeweza kuwashitua wapinzani wao. Kocha mkuu Mwalimu Miguel Gamondi amefunguka na kusema kuwa wanapaswa kuja kucheza ili washinde mechi na sio kulipa kisasi. Kama wanakuja kulipa kisasi itakuwa kosa kubwa sana. Timu inapaswa kucheza ili ishinde pekee na sio kisasi. Mwisho wa kunukuu. Bana, hicho ni sehemu ya kile ambacho aliweza kuzungumza Mwalimu Miguel Gamondi kuelekea katika mchezo huo wa hapo kesho dhidi ya Simba Sports Club, akiwaonya Simba kuwa hapo kesho waje kwa ajili ya kucheza ili waweze kupata ushindi, lakini sio kuja ili waweze kulipa kisasi, itawakosti mno. Sasa ngoja tuone hapo kesho itakuwaje, nani ambaye ataweza kuibuka na ushindi na kuzichukua alama tatu muhimu. Nakumbuka tu ya kuwa Young Africans ndio ambao watakuwa wenyeji wa mchezo huo, wakati Simba wao ndio watakuwa wageni wa mchezo huo. Na kumbukumbu mbaya inakumbuka vizuri kwa mashabiki wa Simba, kipigo ambacho waliweza kukipata cha mwisho kutoka kwa Young Africans cha idadi ya magoli 5-1. Bana, hii ni Wolves Sports Media. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, mimi nikwambie tu ya kuwa usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.